Timu ya soka ya Yanga imewasili salama Arusha ikitokea mkoani Singida kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wake wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara dhidi ya Dodoma Jiji FC utakaochezwa Novemba 19 mwaka huu katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta jijini humo. Kikosi hicho ambacho hakijapoteza mchezo wowote hadi sasa kinaingia Arusha baada ya kupata ushindi wa goli 5-0 dhidi ya Mwadui ya Shinyanga katika mchezo uliopita wa ligi kuu soka Tanzania Bara. Mwana michezo wetu Ramadhani Mvungi ana taarifa zaidi.
Yanga imewasili Arusha na kikosi cha wachezaji 22 pamoja na benchi lake la ufundi na kupokelewa na mashabiki wa timu hiyo kwenye eneo la Makuyuni, takriban kilomita 100 kutoka jijini Arusha.
Tutarejee mazuri na tunatamani tupate alama tatu zenye kuambatana na magoli mengi. Kwa hiyo wanachama, mashabiki na wapenzi wajitokeze kwa wingi kuipa hamasa brand ya Young Africa, brand ambayo inakwenda kuchukua ubingwa kwa namna yoyote bikudratillah bianzatillah wa msimu huu wa mwaka 2020-2021.
Nadhani tumefunika kwa leo.
Siku ya Jumamosi tuna goli 5. Goli 3 zinatoka ndani ya mguu wa Saidi Ntibanzokiza.
Uwanja wa Sheikh Amri Abeid ndio ambao utatumika kwa ajili ya mchezo huo, ambapo uongozi wa uwanja huo umebainisha kwamba maandalizi yote muhimu kuelekea mtanange huo yamekamilika.
Mechi ambayo wanakuja kucheza timu ya wananchi Dar es Salaam Young African itakuwa ni mechi nzuri kwa sababu uwanja ni bora, pasi zitafika. Kwa hiyo na wao watafurahia kucheza katika moja kati ya viwanja ambavyo ni vizuri katika nchi yetu ya Tanzania kwa sasa.
Sisi kama chama tumejiandaa vyema sana kwa ajili ya mchezo huo, kuelekea kwenye mchezo huo, na niseme tu tunawakaribisha mashabiki waje kwa wingi kuangalia mchezo huo.
Yanga inashuka dimbani ikiwa kama timu mwenyeji dhidi ya Dodoma Jiji, huku kikosi hicho cha wanajangwani kikiwa kimecheza michezo 15 ya ligi kuu msimu huu na kujikusanyia jumla ya alama 37 na kuwa juu ya msimamo wa ligi. Ramadhani Mvungi, Azam Sports, Arusha.
Kabla ya kufika Arusha, kikosi cha Yanga kilipita mkoani Manyara ambapo mashabiki wa timu hiyo mkoani humo wameeleza namna wanavyofurahishwa na mwenendo wa timu yao inayoongoza ligi kuu, huku wakiendelea kutamba kuwa msimu huu watachukua ubingwa. Taarifa zaidi na Helen Kawiche.
Azam Sports imezungumza na mashabiki wa timu ya Yanga ambapo wanaipa nafasi timu yao kuibuka na alama tatu muhimu katika mchezo wao dhidi ya Dodoma Jiji utakaopigwa katika dimba la Sheikh Amri Abeid huko jijini Arusha.
Mwaka huu ni mwaka wa ubingwa kwa upande wa Yanga. Kwa maana hiyo, swala kuongoza ligi na usajili mkubwa ambao wameufanya wadhamini wetu GSM, tulikuwa tunalitarajia hilo hapo, ingawa awali watu waliweza kuponda kwamba mnasajili pasipokuwa na kocha, lakini unamwona Cedric Kaze ndiye aliyekuwa anapendekeza mapendekezo yote ya maingizo mapya yote ya wachezaji ndani ya klabu.
Siku ya Jumamosi tunapata ushindi ili kuendelea kubaki kileleni, na tunaomba Mungu zaidi mwaka huu tuchukue ubingwa, mambo yaende vizuri, na mimi kikosi kiko vizuri, sio nafasi ya ushambuliaji, hata beki, midfielder zote timu iko vizuri.
Kocha mkuu wa timu ya Yanga Cedric Kaze akizungumza katika ufunguzi wa tawi la Yanga mjini Babati amesema mapokezi walioyapata kutoka kwa mashabiki yamewapa hamasa ya kuongeza juhudi katika ligi.
Kwa niaba ya viongozi wa Young Africans, kwa niaba ya wachezaji, kwa niaba ya benchi la ufundi, kwetu ni furaha kubwa sana kukuwa hapa, kuona mapokezi mazuri sana yenye tumepata hapa.
Sisi hatumwangalii nani anafanya nini. Sisi tunatafuta sisi pointi zetu wenyewe, hatumwangalii nani anafanya nini, wapinzani wetu wanafanya nini. Sisi ni kuhakikisha kwamba kila game tunafanya vizuri, tunapata pointi 3 ili tukae pale kileleni tusitoke.
Timu ya Yanga itakipiga dhidi ya Dodoma Jiji katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha. Sports Lady Helen Kawiche, Azam Sports, Manyara.